Vyuo vikuu huenda zikafungwa mwishoni mwa mwaka huu wa fedha ikiwa serikali itashindwa kulipa upungufu wa mikopo wa shilingi bilioni 13.7 pamoja na upungufu mwingine wa shilingi bilioni 11.2 kwa ajili ya ufadhili wa masomo.
First time KCSE 2023 cohorts, the funding gap is at 12.3 billion. Now, additionally, there are students who did the exam in 2022, but they applied this year, and therefore there was also a funding gap of 4.9 billion. This is very serious because if this money is not availed, then in the last quarter of this financial year and academic year, the universities might actually close.
Wakati huo huo, chuo kikuu cha Moi kinahitaji shilingi bilioni 1 kulipa mishahara ya wafanyikazi, huku chuo kikuu cha TUK kikihitaji shilingi milioni 856 kutekeleza mkataba wa maelewano, swala ambalo limefanya chuo cha TUK kufungwa kwa karibu mwezi mmoja sasa. Wakati huo huo, elimu ya msingi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha, kwani hadi sasa asilimia 25 tu ya ufadhili umewasilishwa kwa muhula wa kwanza. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Belio Kipsang alikiri pia kuwa serikali haiwezi kulipa madeni yaliyobaki ambayo kwa sasa yamefika shilingi bilioni 64 kufuatia kukamilika kwa miaka ya kifedha.
As long as we are on cash accounting, whatever was not remitted dies with the financial year. You can only budget for what you have. So they cannot budget on 22,000. They can only budget on what we have disbursed to them. They have to do a revise. They have to revise their budgets and align it to the resources that is available. The same problem affects junior school. This year we were given 30 billion shillings. What junior school expected this year is 46 billion shillings. There is a shortfall of 16 billion. Primary school, there is a shortfall of 1.2 billion.
Harriet Chimea, K24.